Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima IBRAH. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba IBRAH naye pia alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walitakiwa waende walienda na Harmonize kule Marekani, na lakini kitu ambacho kilichotokea baadaye ni kwamba IBRAH sasa hivi yuko Tanzania, na yuko Tanzania sasa hivi kwa takriban zaidi ya siku kama 5 hivi. Sorry. Ni takriban kama siku 5 hivi IBRAH alitangulia kurudi Bongo, na moja kati ya sababu ambazo IBRAH alirudi Tanzania hakuzisema sababu ni nini, lakini tumefanya uchunguzi wa karibu kabisa, tumejua kwamba chanzo au sababu ambayo imefanya IBRAH atangulie kurudi Bongo ni nini, ni kwa sababu yuko katika maandalizi ya kwenda kutoa shukurani. Ukizingatia kwamba huu bwana ni mwishoni kabisa mwa mwaka wa huu ni mwaka 2021. Na ni mwishoni kabisa mwa mwaka huu. Sorry. Yeah, huu ni mwishoni kabisa mwa mwaka huu, na pia vile vile ni kwamba IBRAH bwana atokea atoke ni kwamba hajawahi kwenda kufanya show, na tumeshazoea kwamba tumemwona Harmonize akiwa anaenda kufanya show kule Mtwara, ambapo ndipo sehemu ambayo aliyotokea, na ndio pia vile vile ni the same place ambayo IBRAH pia ametokea huko, lakini Harmonize ameshaenda kufanya show kule mara nyingi kwenda kutoa kama shukurani, kwa sababu kule ni nyumbani kwao kwa namna moja au nyingine. Kwa ameenda huaga anaendaga kufanya show kila mwaka mwishoni mwa mwaka kule Mtwara katika stadium ambayo inafahamika kwa jina la Nangwanda Sijaona. So this time around bwana ni kwamba IBRAH ndiye anaenda Mtwara kwa ajili ya kwenda kuperform, na performance hii bwana ni kwamba anaenda kuifanya mnamo tarehe 27 na inafahamika kwa jina la IBRAH Homecoming. Bado hatujajua wadhamini ni nani na nani ambao watakuwa watasimamia mchongo huu mzima, kwa sababu Harmonize amesha posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na pia vile vile amesuggest kama kuna mtu ambaye anataka kudhamini show hii au tour hii ya IBRAH kule Mtwara, basi moja kwa moja anaweza akawasiliana na meneja wa IBRAH ambaye anafahamika kwa jina la Jose wa Mipango pamoja na Chopa kwa ajili ya kufanya mchakato mzima wa sponsorship ya hiyo show. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Harmonize mwenyewe kwanza kabisa, ambapo masaa kama 15 hivi yaliyopita aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameconfirm au amegonga muhuri kabisa kuhakikisha kwamba IBRAH kweli kabisa sababu ambayo ilimfanya awahi kurudi ni kwa ajili ya maandalizi ya hii show. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameposti hiyo posta ya IBRAH ambayo inakwenda kwa jina la IBRAH Homecoming Mtwara, ambayo itafanyika siku ya Jumamosi Novemba, yani mwezi wa 11, tarehe 27. Tarehe 27 Novemba mwaka huu hapa 2021 katika stadium ile ambayo inafahamika kwa jina la Nangwanda Sijaona Stadium, ambayo kiingilio kitakuwa ni shilingi 5,000 tu. Bwana hawa bwana, kitu ambacho mimi nimewakubali Konde Gang bwana, huaga wapigagi show za bure kama kule upande wa pili Wasafi huaga wanafanya sana hizi show, lakini mara nyingi huaga ni show za bure, lakini huku wao wanaweka kiingilio na still bado wanajaza. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana. Kiingilio kitakuwa ni shilingi 5,000 na pia vile vile Harmonize mwenyewe ameposti kwamba bwana, I can't wait to see this, proud of you brother IBRAH TZ. Nangwanda Sijaona Stadium. Bwana, ukitaka kuwa kati ya wadhamini wasiliana na Jose wa Mipango na Chopa TZ. So hicho ndo kitu ambacho amekiposti Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini sio Harmonize tu, tumepita pia katika page ya muhusika mwenyewe Mlengwa, ambaye tarehe hiyo hapo 27 Novemba bwana ataenda kuperform kule Nangwanda Mtwara, IBRAH mwenyewe. So kupitia ukurasa wa IBRAH bwana, tumeona hapa ameandika kwamba bwana ni takriban, yeye mwenyewe ameandika kwamba ni takriban mwaka mmoja sasa toka nimeanza kufahamika kwenye kiwanda hiki cha muziki wa kizazi kipya, na ndoto yangu kubwa ilikuwa siku moja niweze kufanya show kubwa nyumbani, sehemu ambayo imenilea na kunikuza Mtwara. Hatimaye historia inaenda kuandikwa mnamo tarehe 27 mwezi wa 11 2021 Nangwanda Sijaona Mtwara, I'm coming home, tafadhali naomba mnipokee. Akaandika hapo hashtag Chinga homecoming, hashtag Nangwanda Sijaona, hashtag Konde Gang for you. So hicho ndio kitu ambacho kimepapa katika Instagram ya mtu mzima IBRAH mwenyewe, IBRAH TZ. Pia vile vile tumepita katika management ya Konde Gang, the same thing applies, na wenyewe pia wameandika hivyo na sehemu nyingine tofauti tofauti ambazo zinahusiana na mchakato mzima Wa hii show. So hii show bwana ilikuwa ni kama vile watu tulikuwa tuna speculate, lakini sasa hivi bwana imekuwa ni rasmi kabisa kwamba IBRAAH bwana anaenda kuperform nyumbani kwao Mtwara, ambapo ndo sehemu kama tunavyojua kwamba ndo sehemu ambayo ametoka. Kwa hiyo anarudi kwa ajili ya kwenda kutoa shukurani. Na pia vile vile tumepita hapa katika page ya mtu mzima, sorry, page ya management nzima ya Konde Gang, na wenyewe pia wameweka update kuhusiana na hilo swala, na wenyewe pia kupitia kurasa wao wa Instagram wameandika kwamba bwana wameandika kitu ambacho IBRAAH ameandika. Alafu pale tumeangalia comment za wadau ambao wanasubiria show hiyo. Kuna mtu hapa anaitwa Joyce ameandika bwana, mbona kama vile maneno ni mazito. Kuna mtu mwingine anasema bwana, mwingine hapa anasema bwana, karibu sana nyumbani kijana huyu anaitwa Maki. Anaitwa Make Mwajuma 83. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli huko Mnangwanda kweli mambo yatawaka. Huyu anaitwa Mpete TZ. Huyu hapa anaitwa Fredri Classic Wear amesema bwana, ukienda msalimie yule mama wa Mtwara wa yule mama wa Mtwara mzee, yani anamzungumzia yule mama ambaye alitrend sana akiwa anaongelea issue. Sasa hivi watu wanamuita huko mitandaoni, wanamuita mama Tariki. Kuna mama fulani hivi wa Mtwara kule alikuwa anaongea rafuzi ya Mtwara. Kwa hiyo huyu jamaa amesema kwamba bwana IBRAAH akienda huko basi amsalimie yule mama. Kuna mwingine hapa anaitwa FM Chemeko amesema kwamba bwana ushapokelewa tayari, wana Mtwara tunakusubiria. So hizo ni baadhi ya comment za watu kutoka huko Mtwara wakiwa wana shauku ya kumuona IBRAAH akiwa ameenda kuperform. Lakini ukiachana hayo yote, pia vile vile tukija kwa upande wa Harmonize Konde Boy, ni kwamba yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshaposti kwamba anamalizia zile tour zake na yuko tayari kabisa kwa ajili ya kurudi. Sasa hapa kitu ambacho watu wengi sana walitaka kuchanganya ni kwamba Harmonize yeye alisema kwamba anatoa album tarehe 27 na IBRAAH anaenda kufanya tamasha na Ngwanda sijaona tarehe 27. Sasa hapa kuna mambo mawili tofauti. Album ya Harmonize inatoka tarehe 27 mwezi wa 10, yani mwezi huu hapa. Akimaliza tu tour yake tarehe 23, basi tarehe 27 atatoa album, atakuwa tayari kesharudi Tanzania. Na IBRAAH yeye anaenda kufanya hiyo tamasha lake kule Nangwanda Mtwara, ambayo yeye ni tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa hiyo ni tarehe moja 27, lakini miezi ni tofauti. Kwa hiyo watu walishaanza kufikiria kwamba album ya Harmonize labda imegairishwa. La hasha, haiko hivyo. Ratiba ziko sawa kabisa, zimepangiliwa vizuri kabisa kama hivyo nilivyokufafanulia. Nadhani sasa umepata mwanga vizuri kabisa. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.